Baada ya maandamano ya wahudumu wa afya na wafanyikazi walio kwenye kandarasi katika kaunti ya Bungoma, hatimaye malimbikizi ya madeni wanayodai serikali ya kaunti yatalipwa mwishoni wa mwezi huu.
Amesema wata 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 wata.
Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa serikali ya kaunti, Seneta Wafula Wakoli na wakilishi wa bunge la kaunti ya Bungoma wamesema kuwa wameafikiana kuwalipa huku wakiwataka wafanyikazi kurejea kazini kuokoa maisha ya wananchi.
Wanaohusika na kuwaajiri pia wametueleza kwamba wataandika barua hii na vile vile baada ya kufunga awamu ya makadirio ya fedha 2027 2024 wataweza kuandaa mkataba ama mfumo wa kuajiri wafanyikazi hawa kwa mfumo, kwa kimombo tunasema permanent and pensionable. Kumbuka baadhi ya madaktari hawa ama wafanyikazi hawa kandarasi yao inaisha tarehe 30. Tumekubaliana wakae kwa haraka wahakikishe kwamba tarehe 30 inapofika kukuwe na hatua ya kuendelea, hatua endelevu.
Wakiongozwa na katibu wa kaunti, amesema kilichochelewesha kulipwa kwao ni mfumo wa malipo ambao umekuwa ukizua utata.
One of the reasons why we have failed to pay them is that these officers, we were paying them through cash. That is a voucher system. But we received an advisory, a strong advisory from the control of budget that we have to convert them to the IBBT system. And we have had a lot of conversation between ourselves, among ourselves, and also other parties concerned, but it has taken a while.
Seneta Wafula Wakoli ameitaka serikali ya kaunti kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa katika kandarasi ya mwaka mpya kusiwe na kosa hilo tena, akitaka viongozi kuheshimu haki za wakazi.
Tumekubaliana na waziri wa uchumi ama fedha kwamba hakikishe fedha ziko tayari, kile kinachotakikana kufanya kifanywe, ili yule ambaye anapaswa kuajiri anapoandikia Control of Budget barua, akiweka kidole fedha zitoke na mishahara ya wafanyikazi wengine katika serikali ya kaunti.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la kaunti George Makari ametaka serikali ya kaunti kutatua masuala yanayokumba kaunti badala ya kusubiria maandamano.
Wakati mwingine tusifike kiwango hiki mpaka watu wapepe matawi, alafu sasa ndio tukuje kuanza kuzima moto. We have all the time. We had all the time for 7 months to address these issues.
Triza Mwende, Undugu TV.